الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Ni aya 18 katika Suratul Fath na ni sura ya 48, imeteremka Madina, ina aya 29, ni safha ya 513, mwanzo wa safha qul lilmukhallafina min al-a'rab.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Tuna jambo kubwa kabisa, jambo tukufu kabisa la Qur'ani leo na kijana anaitwa Abdul Mahad. Kijana huyu ameandaliwa, lakini mimi naita kompyuta, na ni hafidh wa Qur'ani msahafu mzima kwanza, kisha anafahamu sura ile utakayomuuliza au utakapopasoma imeshuka wapi, kama ikiwa Maka au Madina, na kisha vile vile atakutajia zile rakam, zile namba za ile ngapi, safha ngapi. Yani ni maajabu ya mtoto huyu, na aliyefanya kazi kubwa, sifa zote mimi nampa ustadhi wake, huyu anaitwa Ustadhi Umar. Na vile vile nimshukuru, japo idea ya mtoto wetu Muhammad kwenda kusoma nilitoa mimi kuhifadhi Qur'an kwa baba yake ambaye Ustadhi Rashid huyo hapa, imamu wetu Masjid Rawda. Lakini Ustadhi Rashid kule nilikotaka mimi apelekwe Muhammad siko alikopelekwa. Nimpe sifa hizi Ustadh Rashid Churi, huyu ndiye aliyefanya tupate kuwajua hawa watu hawa, Ustadh Umar, Ustadh Bilal. Mahadi yao iko Kenya kule inaitwa Mahad Furqan. Lakini huyu kijana anaitwa Abdul Mahad ni mtoto mpole, hafidh al-Quran, ana adabu nyingi, na hata sisi mtoto wetu Muhammad tunampeleka kule, na miujiza yake ama ni maajabu yake ni hayo ya maanake utastaajabu wewe. Labda nikuonesheni mfano kidogo, halafu ndio tuweze kumzungumzia huyu kijana na ustadhi wake aongee. Huyu ndio Abdul Mahad. Abdul Mahad, hujambo? Sasa tunataka tukufanyie kidogo interview. Mimi nisome aya utuambie kama ulivyofanya kule Masjidi Mtoro, watu wapate kuona zaidi kipaji chako na uwezo wako, wenye uwezo waweze kukusaidia, wenye uwezo wa kuweza kukusomesha wakusomeshe, wenye uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yako ya familia yako pamoja na ustadhi wako ama maustadhi wako, basi waweze kufanya. Sisi hatutaki chochote, tunafanya hivi kwa ajili ya Mungu tu. Na Aywa TV ndo TV tuloitafuta kwa haraka, tuloipata kufanya kazi hii, kwa sababu Aywa TV ni inawakimbilia watu wa kheri. Aywa TV inawafuata masharifu, Aywa TV inawafuata mashehe, Aywa TV inawanyenyekea watu. Kwa hiyo Aywa TV hapa kwa Dar es Salaam kwa sasa ni changa, lakini tunataraji iwe kubwa zaidi, ni kubwa sana. Sasa tutasoma kidogo ili kukupa wewe interview ya kusoma, watu waone kile ulichokuwa nacho. Rahim. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba.
Ni aya 18 katika Suratul Fath na ni sura ya 48, imeteremka Madina, ina aya 29, ni safha ya 513, mwanzo wa safha qul lilmukhallafina min al-a'rab.
Allahu akbar, subhanallah. Haya, Ustadh Rashid, nawe tabaru.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ni aya 58 katika Suratul Anbiya na ni sura ya 21, imeshuka Makka, ina aya 112, ni safha ya 326, mwanzo wa safha.
Allah, Allahumma salli alayhi,
Qul innama undhirukum bilwahyi wala yasma'u summu du'a idha ma yundharun.
sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rahim. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Aya 23 katika Suratul Rahman na ni sura ya 55, imeteremka Madina, ina aya 78, ni safha ya 534, mwanzo wa safha. Rabbul mashriqain wa rabbul maghribain.